Heshima. Heshima.
Langu linavuma kwenye mitaa, jina langu lina hadhi ya kisuperstar.
Heshima.
Toka Kenya mpaka East Zuni wana spidi 120 kwenye kona.
Planet Bongo, heshima ya Bongo Flava, ya Bongo Flava.
Dollars. Me so bling, me culture ka same color. The brighter thing shining next to diamond. Nite Ghost Rider napo blaze ka armor. Mara nyingi mina bati kama Lord Machine. Some to adventure kama Frodo kwenye Lord of the Ring. Nite Roscoe, napo speak in tongues ka Jenkins. Don kama Bosco, mad kama Ice Helsinki. Nataka bed fight, me na king size na French fries kwa breakfast. T-bone steak na pizza on bread ki gangster. Tattoo plan kama Michael Scofield, Bruce Lee wa rap Africa. Rock City nageuza rap city. Na Gucci lips na maanisha ziko brown. Materialistic wanapenda ni wa round. Sex and single na pia fine nikiwa feeling penda free Sunday ndo navyopenda track hii. Trust me, nahitaji wife, yes I'm gorgeous kid. Semi so bogus wana dance kalota JB. Shady kwangu pipi nagawa ka Santa Claus. Kazi na dawa mako puff tatu kitu bounce. Mademu wapendi kono navyo mdisfeed. Wote na white candy sababu they're so sweet. I'm so 2010 sitaji pad or pen. You so 2000 late now lipuke kabila Laden.
Go shut the swagger down, go shut the swagger down. Go shut, go shut, go shut, go shut the swagger down. Go shut the swagger down, go shut the swagger down. Go shut, go shut, go shut, go shut the swagger down.
Kumbe ni tax bubu niliyemuhusudu akaniganda mithili ya mdudu kubwa. Njano za njano sikuwa na nyeupe, yaliyomo yamo, lakini mimi naona it's not fair.
Kweli msilolijua usiku wa giza, penzi cha moyo leo hii kinaniliza mimi. Hisia nilimpa yeye sababu ya kumwamini, macho sisi barini, hata nchi kavu pia jamani wanatamani. Mwenzenu mtazima anapopita kimwari minioi, sivyo bwana, vile nilivyozani awe wangu wa milele. Ndivyo alivyo, kupenda nataka sababu na mengi maovu asijumbuka. Mchana namba za njano sikuweka nyeupe nami tunalisha musu tunaeka liganda danda misiri ya mtukupe. Kumbe mchana namba za njano sikuweka nyeupe tunalisha musu tunaeka liganda danda misiri ya mtukupe.
Blazing it up. This is DJ Summer TZ.
Nasema ndondoke hapa ama ndondoke kule, ndondoke wapi? Oyo. Dar es Salaam. Hey, wamebana, wameachia. Haya, wamebana, wameachia. Kwa taarifa yako tayari tunapepea hewani kupitia tinga kali namba 1 kwa vijana, East Africa TV. Tuko live pia kupitia ukurasa wa Facebook wa East Africa Radio, facebook.com/EA Radio. Karibu sana tuenjoy pamoja heshima ya Bongo Flava. Dula Planet, niko na Malkia Fifi.
You know, taarifa nzuri ni kwamba sehemu pekee ambapo wewe unaweza kupata vitu vizuri vya kutokea zamani, unapata historia, unawajua wasanii wetu vizuri sana, wengine walikuwepo lakini wengine tunao mpaka leo hii, na leo tuko na Fid Q, mmoja wa watu ambao mimi naheshimu sana kitu alichokifanya kwenye mziki wa hip hop, na tuko naye, lakini pia sio msanii tu ambaye ni rapper, sasa hivi ni mteuliwa wa kuhusiana na Tuma, kiongozi wa fedha, sio kitu kingine, fedha.
Ndio. Mno. Webwa.
Fid Q, karibu sana. We appreciate you.
Hey, asante, asante sana.
Yani we are glad uko hapa, ni siku yako hii tuseme 100%.
Yes. Actually, it's an honor to be here. Ni furaha yangu kubwa kuwa hapa nikiwa kama mwenyekiti wa kamati ya fedha, uchumi na mipango wa TUMA.
Oh yeah?
Lakini ukiachilia mbali hapo, tutafahamisha TUMA ni nini. Lakini tukiachilia mbali hapo, pia ni furaha yangu kubwa kuwa hapa kama Fid Q.
Yes. Exactly.
Karibuni sana, karibisha maswali.
Hiyo jacket yako mzee sio mchezo. Hawa jamaa wa UK au Marekani.
Sijui wapi.
Kila ningekuchambua hivi.
Chagua.
Afghanistan hii hapa.
Chagua.
Wauni walivyoingia kule.
Chagua nchi, chagua nchi.
Bana, tafadhali naomba uone viatu ambavyo amevaa Fidi na hiyo jacket.
Afghanistan.
Ndio unajua jamaa alikuwa serious kweli na yaani wamepatia hali ya hewa na wenyekiti wa fedha.
Hali ya hewa.
Maana lazima uwe mpalianda.
Shida ya Dar es Salaam, mvua kidogo ikinyesha
Sema.
Hatari.
inakupa nafasi ya kuchukua vitu ambavyo vimebaki kwenye kabati kwa muda mrefu kidogo.
Kweli.
Hivi vibaki.
Ukitizama vizuri viatu vyake na vya kwangu kama vinaendana kidogo, au vyangu itakuwa vya bei rahisi, si ndio?
Unajiendesha hapo? Na tutakuwa usijishushe, jibebe. Jibebe Frida, jibebe.
Jibebe, usifanye hivyo. Usifanye hivyo.
Usifanye hivyo, usifanye, jibebe.
Yawezekana ndio bei kaa vya bei rahisi, lakini vizuri. Hicho ndio kinachomata.
Jibebe.
Alright, mimi natamani tuanzie kuhusiana na Tuma kwanza kabla hatujaenda mbali.
Yes. Yeah.
Watu wengi tunachanganya, hatuelewi ni nini haswa na hatujui hata imeanza lini haswa baadhi ya watu wengine.
Tuma. Okay.
Kwako kama Fid Q ambaye ni sasa hivi umeteuliwa kama fundi wa fuweza, mwenyekiti pale, ni tusaidie kidogo, Tuma ni nini?
Mwenyekiti wa kamati ya fedha.
Tusaidie kwa watu ambao hawafahamu.
Okay, kwa wasiofahamu Tuma ni Tanzania Urban Music Association.
Oh, yeah?
Ni chama cha muziki ambao exactly kwa maana ya urban, unapozungumzia urban unazungumzia mambo ya kimjini ya kisasa.
Wa kizazi kipya.
Ndio kizazi kipya hicho. Kwa hiyo ndio chama chetu ambacho kinatuwakilisha sisi sote. Chama hiki kipo kwa ajili ya sio tu kulinda maslahi ya msanii, lakini pia kumpanga katika mstari ulionyooka. Wasanii kwa muda mrefu sana wamekuwa wakidhulumiwa kwa kupitia mikataba, kwa kupitia njia zao. Wamekuwa wakidhulumiwa kwa sababu hawajui haki zao.
For how long kidogo imekuwepo?
Kwa Tuma imekuwepo almost 4 years now, lakini ilikuwa ikifanya kazi underground, yani chini chini. Na kama miezi 6 iliyopita ilikuwa inafanya ziara mikoani kwa ajili ya kusajili watu wapya. By the way, ilienda mikoani kwa sababu Tuma ipo kwa ajili ya msanii yoyote wa muziki wa kizazi kipya. Haijalishi kama wewe ni underground, up and coming au star.
Kwa hiyo ukiwa tu mwanamuziki wa kizazi kipya tayari, uhitaji kujisajili, uhitaji chochote.
Yes, na ni muhimu. Yeah, unatakiwa ujisajili Tuma.
Okay.
Tuna nani zetu za kujisajili, ukiziulizia unaweza ukapewa na unapewa nani kitambulisho. Kwa saizi ukinishika mimi kama polisi, huwezi kuniita tena mzururaji. Ulisikia katika propaganda nilisema polisi uniita mzururaji na anajua mimi ni MC. Kisha nipa ishara kawa navuta uraji kwa tasbihi, umeelewa?
Yeah.
Sasa saizi tunatoa vitambulisho. Kwa hiyo ukinikuta bana wewe nani? Kazi yako ipi? Na kuonyesha kabisa kama bana mimi ni mwanamuziki. Kitambulisho changu hichi hapa. Kwa hiyo it's official.
Rasmi.
Lakini pia ipo kwa ajili ya umesikia zile issues juzi. Mara masuala ya BASATA, wizara imeingilia wasanii, masuala ya content nini. Saizi wizara na BASATA wanakuwa na jukumu la kuja kuongea na sisi tuweze kuja kuyajadili kuhusiana na matatizo ya wasanii.
Kwa nini mwanzo ilikuwa kama hamtambuliki hivi?
I you understand?
Tulikuwa mwanzo tutambuliki kwa sababu kumbuka kwanza sanaa imeingia kwa sekta rasmi katika hii katiba mpya hii iliyokuja hii. Sijui umeelewa vizuri. Shida yes, shida ni moja tu, bado hatujawa na sera.
Inaopendekezwa, sio?
Kutokuwa
Sera inasimama kwenye utamaduni.
Yeah, ya sanaa.
yes.
Yes.
Sera yetu bado tunatumia ni ile ile ya utamaduni, kwamba sanaa yetu ipo kwa ajili ya kukuza Kiswahili na kukuza utamaduni wetu. Sijui umeelewa vizuri?
Lugha zetu, makabila yetu.
You see I'm saying? So saizi wewe ni kutupie majani na nini, uruke kidengereko, uwezi, ishakuwa kimjini.
Yeah.
Sasa vipi kuhusiana na hawa sasa hivi? Tumegundua kwamba sanaa ni kiwanda ambacho kinazalisha bidhaa mbalimbali. Umeelewa vizuri, bidhaa nyingi. Kwa hiyo sanaa ni kazi. Kwa hiyo yeah, endelea tafadhali, endelea.
Imesikika kauli, okay. Yes. Kuna kauli imesikika ya umoja kuhusu wasanii wa Bongo Flava.
Naam.
Baadhi ya wasanii wameizungumza sana, hamna umoja, wasanii wanavutana vutana. Kuna wakati ule wa wasanii kulipwa na vyombo vya habari na vitu kama hivyo, umoja ulikana umetetereka. Tuma inatambua hilo ama imefanya nini kuhakikisha umoja wa wasanii unapatikana kiuhalisia?
Tuma anatambua hilo, Tuma anatambua kwamba wasanii wengi ni wabinafsi, inatambua kwamba wasanii wengi ni wajivuni. Sijui umeelewa vizuri.
Ndio.
Lakini kwa kupitia kukaa nao na kuelimisha, ni masuala ya kuelimishana. Ilikuwa ngumu mimi kuja kuchukua cheo cha Tuma kwa sababu kwanza sikukitaka. Niliona kama kimekaa kilawama, lakini ilibidi nikichukue kwa sababu niliona yes, lakini ilibidi nikichukue kwa sababu watu waliamua kukaa chini na kufikiria kwamba labda mimi ndo mtu sahihi.
Kuteuliwa huko.
Na waliona sahihi kwa sababu kila nikikaa nao nilikuwa nawapa maono yangu jinsi ambavyo naiona Tuma inatakiwa iende wapi, especially kiuchumi. Kwa sababu ukiniambia mimi tatizo lonalo msanii wa Kitanzania hivi sasa sio swala tena la promotion, sio swala tena la shows, sio swala lingine, ni swala la kiuchumi. Ukombozi unaoongelea hapa ni ukombozi wa kiuchumi. Sijui umeelewa vizuri. Kama ambavyo kwa mtaani wanasema kwamba maendeleo ya nchi yaendane sawa na maendeleo ya uchumi wa mwananchi, basi maendeleo ya sanaa yetu ya kizazi kipya yaendane sanjari na maendeleo ya mfuko wa msanii wa kizazi kipya.
Tuma inapata wapi pesa zake? Wewe ni msimamizi wa hizo fedha.
Ni chama ambacho kiko registered na kinatambulika kiserikali. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo tuna njia nyingi ambazo tunaweza tukajipatia fedha. Inaweza kaa kwa sisi wenyewe kuchangisha, inaweza kaa kwa wahisani kuwekeza. Tuna njia nyingi.
Kwa sababu hii ni sanaa na ipo kwa ajili ya kuweza kuwa uplift vijana wengi.
Kati ya hivyo ambavyo umevisema, kuna lolote ambalo linaendelea sasa hivi?
Naam. Ukiniangalia kihistoria, mimi ni mtu ambaye nilikuwa sio tu mwalimu wa Ujamaa Hip Hop darasa, lakini pia mfadhili wao. Mimi kama mimi.
Watuma, yeah.
Kwa hiyo unaongea na mtu ambaye huwa yeye kama yeye huwa haoni hatari kujisachi kuwekeza sehemu kwa ajili ya maendeleo.
Weka weka yeah.
Sijui umeelewa vizuri.
Sure.
Lakini ukiachia mbali hapo, pia huwa na sifa ya kuwa promoter au event organizer ambaye na wasanii wengi tu ambao mimi ndio nimewapa show zao za kwanza za kuwalipa. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo tayari mentality yangu inanituma kwamba naamini kwenye mtu kulipwa, naamini katika mtu kuingiza kipato kwanza, ndio mambo mengine yafuatie.
Oh yeah.
Sasa kidogo inanichanganya kitu kimoja.
Ehe.
Tukisema labda kwa mfano mnachangisha, kuna wasanii kibao Dar es Salaam, Arusha, Mwanza, wote hawa kwenye hicho hiyo mchango unakuwa unahusika kwenye kubase wapi? Labda hata yeah.
Well, wasanii wana issues nyingi. Wana matatizo sana ya kisheria. Wengi hawajui haki zao. Wengi hawajui wapi waanzie.
Oh yeah.
Wengi hawajui umuhimu wa umoja na nguvu iliyopo kwenye umoja.
Yeah.
Nitakupa mfano mdogo. Miezi miwili iliyopita tulifuatwa na kampuni ya masuala kama ya bima za afya ambayo ilitupa masharti madogo sana kwamba tunahitaji kuwa na idadi fulani ili aweze kutupatia watu wote health insurance. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo kuwa katika hichi chama, kuwa registered, unaweza ukafaidika hata kama hauna hit song. Sasa once watu wakija kujua hichi kitu itawapa nguvu zaidi, lakini pia inakupa sauti kwamba unapokuwa katika Tuma sasa na mtu ambaye umejenga nyumba afu ukaweka na ulinzi juu. Nyumba nzuri afu na ulinzi juu. Hiyo inakugarantii kwamba unaweza kukaa ndani mwako raha mustarehe, ukawasha AC, ukasikiza EastAfricaRadio na Planet Bongo ikawa ndio kipindi chako ambacho unaenjoy zaidi.
Yes.
Oye, mimi nataka kujua wanachama wa Tuma idadi yao wako wangapi mpaka sasa hivi?
Naam. So far ina kama wanachama 200, tunaendelea bado watu wanajiregister, na nashukuru vyombo vya habari vimekuwa vikinipa ushirikiano mzuri tangu nimekuwa mwenyekiti. Napata interviews nyingi na unajua especially
Na umekuwa muungwana sana, yani busara zimeongezeka.
la hasha, busara zipo siku nyingi, isipokuwa unaangalia na wapi zinatoka kwa kitengo kipi. Sijui umeelewa vizuri.
Oh yeah.
Yes. Nimekuwa nikifanya interviews, wasanii wengi kumbe kwa hawajui kama nao wanaweza kuwa katika chama kimoja na Fid Q hata kama hawana hit song au hawafahamiki au hata hawajaingia studio bado. Sijui umeelewa vizuri.
Sasa miaka 4 na hiyo taarifa haijafikia watu. I think Tuma wazembe.
Hawakuwa wazembe na ndio maana wakaamua kuunda majeshi mapya ya watu.
Yes. Oh yeah.
Walikuwa wana watu fulani hivi.
Sijui umeelewa vizuri. Yes.
Sasa kwa nini na ni chama cha kusimamia sanaa?
Kumbuka formula iko very simple.
Oh yeah.
Tulivyoanza kuongea mwanzo tumeongea kuhusiana na watu kuwa binafsi, tumeanza kuongea kuhusiana na watu kutokuamini kwenye umoja.
Yeah.
Oh yeah.
Watu binafsi sasa hizi wameanza kuwatoka taratibu taratibu na watu sasa hizi wanaanza kuamini umoja.
Oh yeah.
Lakini pia nikukumbushe tu ya kwamba idea mbovu ambayo imefanyika mara nyingi huwa ina uzito kuliko idea kali ambayo haijafanyika.
Oh yeah.
Kwa maana ipi? Kwa maana kwamba ile mbovu ikishafanyika watu wanajua mapengo yako wapi, wanayaziba, inakuwa kali.
Kabisa.
Ile kali hatuwezi kujua kali mpaka hiyo imefanyika.
Yeah.
Labda huenda ilikuwa kali kwa muda ule, muda umeshapita. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo itazame tu katika jicho hilo.
Kati ya hao wanachama 200 ambao wapo, A-list, majina yale A-list ya Bongo Flava ipo.
A-list inapendeza. A-list inapendeza, ina majina mazito mengi tu, eh. Ina majina mazito mengi tu.
Nice.
Sasa mimi nilipata taarifa pia na wanangu wanaokaa Dodoma.
Ina kama wazito wote.
Wakati nasema kwamba nitakuwa na Fid Q, mmoja wapo akaniambia unajua sisi tulikuja tukajisajili humu ndani bana kwenye Tuma, lakini kibaya mpaka leo hii hatujapewa kadi zile za kama yes.
Kadi zile, registration cards za wanachama, membership card. Nafikiri ilitokea tatizo katika masuala ya printing. Mimi nimeingia Tuma mwezi huu, nimeanza rasmi kazi tarehe 1 mwezi huu, na leo kama tukicheki kalenda vizuri inaonyesha leo tarehe ngapi?
Tarehe 4 leo.
Yes, kuna lawama hizo za watu wamelipia na hawajapata membership card, lakini majina yapo registered na haki zote zimehifadhiwa. Kwa hiyo yoyote ambaye alijiregister atapata kadi yake. Yaani hilo sio shida. Shida ni kwamba tunaangalia way forward, kwamba tuna approach vipi sasa hilo goli la kuhakikisha kwamba kila mtu anakuwa hana njaa kutokana na kitu ambacho anafanya.
Oh yeah. Sawa bana, tuko na mwenyekiti wa usimamizi wa fedha, yeah, kutoka Tuma pale, chama cha muziki wa Bongo Flava, eh? Kama maswali yako najua utakuwa nayo mengi, kwa hiyo pita pita facebook.com/EARadio tuzungumze pamoja, tumuulize huyu bwana tuko naye hapa, na heshima leo Bongo Flava tunampa heshima anayo, ameongezewa heshima nyingine tena. Kuwa msimamizi wa hela, imani yako ujue iko juu sana kwa watu na unaaminika sana. Hiyo ni sehemu ngumu kidogo kwa watu kama sisi wenye mikono mikono kidogo inakuwa mtihani. Tukapata mapumziko kidogo, alafu tarudi kwa ajili ya mazungumzo mengi zaidi na maswali yako kupitia comment zako Facebook.
Heshima ya Bongo Flava ya
Rais wa ghetto ndo anakuja, semeni tena nyonga Nyonga, washa, vuta. Raisa Geto ndo anakuja, na nyonga kama kia, alafu nawasha kama dudu. Vuta pumzi kala mgomba wa jomba, sikupiga juju, sema nyonga, washa, vuta. Raisa Geto ndo anakuja.
Naitwa Farid kwa maana mimi pekee na aina yake hujasiri na utajiri wa mashairi na tafsiri zake. Jasiri usiogope kuumia, ukiwa na ndoto tumia, kila kindoto kina pocha kazia. Tajiri wa mashairi, mimi sio hodari wa kurap tu. Mimi sio msanii nafanya hii kwa ajili ya watu. No some boots na napewa front page na dele kwenye news na skendo yote.
Wapi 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 nilokosea? Wapi mimi siku play fair? Sikuzaliwa niwe kamili, nilizaliwa niwe real, yeah. Nadhaifu hauna dili kwani strong na jifeel here. Nadhaifu kiakili, street smart, Black Shakespeare. Nipo ili nife maisha, so mchezo wa woga mjomba. Unataka shibe hakikisha haukombi mboga bomba. Nipake tope njikombe kombe mafuta, niponde nizonge kutwa, nikonde mnyonge wa kutupwa. Kwa mgongo wa chupa nipake sije kupauka, tebuka tu kama vumbi dongo likija kukauka.
Minateleza, nakosea, naanguka, napotea, najifunza kuendelea, nainuka, natembea, nateleza, nakosea, naanguka, napotea, najifunza kuendelea, nainuka, natembea.
What's the yeah. Naisia kaza Bob Marley kasifanana tana Ziggy tangu Agosti 13 lozaliwa kajita Fidi kwenye ukoo wenye chapaa kama yuko boss wa Zumo, ukatokea wakati wa njaa ulipotokomewa mavuno, dingi haonekani nyumbani, majukumu yote mamangu. Nimeona nimejifunza mengi kwa kujiongeza kivyangu. Sasa usikaze msuli kama upaja wako mdogo, na usitanue miguu FID Q atakupiga tobo. Na shangaa mnaleta shobo, kweli mnageuza uongo. Nyepe tuone mimi ni moto nzima bado ni ndoto. Mwanaharakati kama Mkapa shingoni na chain ya gold, moyoni mimi na usoni nioneni bisho. Amjui nilipotoka, labda hapa nilipo, na Mungu ndiye pekee ajua lini nitafika mwisho. Sijafikia hatua kuitwa boss, na mimi nikaitikia ndio, lakini naweza kumpa maji mshikaji yoyote aliye na kiu. Sijaribu kupima kwa shingo ukali wa upanga, au kuimba huku natafuna karanga, au sumu kwa kuilamba. Maneno mkuki hekima ngao, na isichuki kama Wailele stoshi wajuavyo wao ni tofauti, sio kivile. Ni jeshi la mtu mmoja ambaye hajafeli mtihani wa muziki. Street naitwa Ngosha the Don, hanitishi nyema snitch. Sasa ombeni mvua msiombe jua, miaka Katrina ni zaidi ya mafua ndege, hofu ya dunia nzima.
DJ Summer TZ.
Sifanywa na ngozi ya chuma, kigusa inabonyea, kurudi nyuma naona mbali, wala mbele kuelekea. FID Q mwana hisabati, mimi ndio mkwasi shiko shati, nimejizatiti kama Daudi tayari kwa kumua Goliati. Shafukuzwa na ndugu, kosa nilisahau kusuza sani, kenda kuishi na mshikaji fulani huko nako sikuwa na amani. Kwa kuwa aliamua kuamini pasina kuwajua kiundani, kwa makosa atajifunza na sitowasahau. Changanya akili ya kueleza na nachokifahamu vyema, ukweli uwe mchungu kumeza na uwe mtamu kutema. Wengi mlibebwa mgongoni mwezi ujua umbali wa safari. Naomba mnaposikia redioni nisome kwa hii mistari na ufahamisho fahamu kabla kurhyme juu ya beats na mwagika damu. Hii kalamu haishikiki bado ana bang huna yule na .com kwenye street, so kinaona com ujue na overcome. Nahitaji stripes kwenye sneakers, trees kwenye boots, nimuwe live kwenye speakers, mimi nasikika hata ukimute. I got one lyric pointed at your head for start, another one is pointed at your weakest heart. Ile sauti sikiayo ndani ya moyo wako ndo inaitwa kweli, na saluti power na yule adui yako so ya kijeli, na tofauti na yule ambaye mchizi wako ukiona hujafeli, hata mauti nayo fichua maradhi yako ukiwa mwisho wa reli. Mwenye akili hawezi lalama ikiwa ni mjinga tu aliwahi, katili anaraki nyama na anaamini Mungu uko naye. Mna sell out na mpanyi so that confidence mshangai sasa fela kuchange fani ile atoke. Hawamaanishi nachosema au kuongea venye maana, haya maandishi nayotema kipotea ujue una laana. Uso mziki wa Maybach, so mziki wa flavor, si kwa siki ka paper, situshike.
Ya Bongo Flava, ya Bongo Flava.
Ulianza wewe, wakaja waimbaji na bana pua, wale mwewe franga waendaji wakatusua kwa kuwa najua mshikaji unaishi kwa miko na zako itikadi zipo kimziki na so mshiko kama haileti hela kwao hai make sense, no sweat kisela mimi nikakomatu na lako penzi siku sound garbage au kuchange suddenly mimi ni mjeshi so naweza fast savagely hip hop ya kweli ukapigwa redioni sometimes malaika heri na utembelea motoni Benz ni kipofu na nemona halioni sikuwa na hofu mama alinipenda tangu nikiwa tumboni. I started young, I made my mother's woman drum, my lyrical coded guitar moja leniza bongo flavor mzuri kiasi hip hop window my queen, my first, my last and everything in between.
Nasema mimi na we tangu long long time, kabla yaja hii flame.
Kabla hizi pesa chajabo jabadilika na upo kwenye mainstream bongo hip hop, bongo hip hop.
Nasema mimi na we tangu long long time, kabla yaja hii flame.
Kabla hizi pesa chajabo jabadilika na upo kwenye mainstream bongo hip hop.
Sijajua nani ni Kibaki na nani ni Raila Odinga, yupi anayetaka kubaki wakati raia wanampinga? Wanasema nipo juu kama Mosha Blaze so king of soro kama track ya Shade na hit paka Soweto mitaa ya Slahes, nyekundu nyeusi kijani kama Marcus Garvey, pumzika pema kwa amani ashe ashe, kwanza Afrika paka Ulaya nina bang nye so mwenge twadi posta maujanja supply mie mbuyu kabla jaa mkubwa na ulianza kama mchicha tajogwa alikuwa yai that's why ampate picha nalianzisha kama nilianza rap kabla mtoto wa dando jafa Sugu hajatoa bao lava mjui falsafa mlangoni msanii analipa profesa anajiita niga enzizo kuingia soko so lazima vitikio vya kuimba yes so bada why I think ghafla alipogeuka solo hii ni kabla ya o tena Falme Stella Moro mkala rhymes ambaye Soggy Doggy mtaki anamuita Kobe hawezi mzidi mbio farasi alianza moxa mjui ngwea ghafla kagombea mikasi kabla kesi ya Babu Seya ucheshwa Zembwela na Max asipenda ndugu yake ambaye anamuona hawezi kupenda Mungu asiyemuona donda ndugu haliwezi pona kipendacho Mungu wewe huwezi kukichukia alikupa ndaleni nyima ipo siku atanifikiria ya juzi so ya jana na hata jana so ya leo enye vifuata pepo kesho mtakosa mwelekeo ndio ndio sio ndoni ndio kiutani lakini sio ndio huenda kando ndio kiundani yani unaweza kampa gani lakini unayo kabila na hawezi kuwa fanani bila adhira.
DJ Summer TZ. DJ Summer TZ.
Haya kuhusu kama rapi nakuja zaidi ya sister P sijachuja sijavuja niche.
Tukisema tuache hichi kinachoendelea kiendelee, tutakuwa hatuna kipindi tena hapa eh. Zitakuwa ni ngoma tu za Faridi, ana hit song nyingi sana. Kuna kila sababu ya Tuma kumtumia.
Yeah.
Tuma wanapaswa kabisa kukutuma brother.
Appreciate.
Experience ya kutosha, ushawishi mkubwa.
Yeah.
Rappers wengi ambao wanaanza, waliopo wanajifunza pia kutoka kwako. Kwa hiyo naamini kauli yako itakuwa na nguvu hata wale kuambia huku kuna jambo la msingi.
Appreciate. Yeah. Yes.
Mtu kama One, naamini wewe ni mwalimu, yani mwandishi wa vitabu kwenye nyimbo zako.
Yeah.
I stay humble.
Unasoma, unasikiliza, unajifunza mengi.
Yeah.
Kwa hiyo najua utaisaidia Tuma kwa kiasi kikubwa. Huoni kama umechelewa kuwa hapa ulipo sasa kwenye hiyo nafasi kwenye hicho chama?
Nashukuru. Mara nyingi mimi wanaamini kwamba it's never too late kwa chochote. Chochote huwa inakuja katika muda huo uliopaswa kuwa. Kwa sababu huenda ingewahi tungeharibu.
Of course.
Labda tuanze saizi kwa sababu tayari wote tuna ule utayari.
Oh yeah.
Yeah.
Kupitia Facebook ambapo ni www.facebook.com/eradio kuna maswali mengi kuhusiana na Fid Q.
Baeleze.
Mgalapo Hatibu nipo Kicheba Tanga. Kwanza big up kwake Fid Q, pia waungane kweli kweli kiwe kitu kimoja ili wafikishe pazuri zaidi mziki wetu tunaopenda. Akili yangu naijua mwenyewe kutokea pale za Buigiri Dom TZ. Hiyo mizuka DJ Sama mimi ndo naipendaga jamani, mkali mno kiukweli. Christopher Kawea kutokea jiji jipya la Dodoma Mloa barabarani. Shwari kwa Fid Q, anazungumziaje mziki kwa sasa? TMN Steve wa Dodoma Matumbili, Fid Q kuwa mwenyekiti kwa chama cha muziki wa upande wangu, hata sihofi wala sishangai, maana najua kabisa kabisa atakiongoza kwa mafanikio makubwa sana. Swali langu kwa Fid Q, je, nikiwa kama msanii wa muziki wa kizazi kipya nahitaji kujisajili kwenye chama cha Tuma, nahitaji niwe na vigezo vipi mpaka niojisajili?
Ukishakuwa tayari unajihesabu kama ni msanii wa kizazi kipya, tayari una vigezo vya kujisajili na Tuma. Karibu sana.
Oh yeah. Oh yeah, oh yeah.
Haya sawa. Mimi pia ninazo kadhaa hapa, nitapita nazo. Huyu anaitwa Erasto, anayewakilisha Dodoma 99.6, yuko UDOM pale, anasema tafadhali muulize Fid Q ni kwa nini harakati zake za kuwa na darasa la muziki zimebase da kuliko kuwa Mwanza, na anatoa support gani kwa muziki wa Mwanza yeye kama role model wa vijana wengi?
Kwanza inabidi wajue kwamba siku hizi tena nishakuwa sio tena product ya Mwanza, ishakuwa product ya Tanzania.
Ndio.
And actually kuna watu wanadai kwamba ni product ya Afrika kabisa. Kwa hiyo unapoenda kufanya chochote sehemu, jua ni kwa manufaa ya jamii nzima tu saizi.
Sure.
Kwa hiyo tukianza zile kama kwa sababu natokea Mwanza, kwa lazima kila kitu nifanye kule, itakuwa si sawa. Nafanya katika sehemu ambapo kunakuwa kuna uhitaji zaidi. Na understand kwamba kuna vitu ambavyo Mwanza vinahitajika na tayari kuna vitu ambavyo navifanyia kazi.
Haya sawa. Benson Lucas huyu anatokea Iringa 90.9 anasema anampa pongezi sana Fid Q, mikoba aliyopewa yafaa aiheshimu kwa hali na mali.
Yeah.
Yeye mwenyewe ajiulize kwa nini hajateuliwa mwingine na akateuliwa yeye. Na je, anawasaidiaje wasanii wakongwe wanaonekana bado wanafanya muziki wa maonyesho na kuishia kulewa? Benson Lucas kutoka Iringa.
Muziki wa maonyesho kwa maana ipi?
Sijamuelewa mimi mwenyewe pia.
Atakuwa bado anamaanisha kufanya shows afu anaonekana wamelewa au wanakuwa Well, ni sanaa.
Labda.
Sanaa ni kitu ambacho kina mipaka ili mradi usivuke mstari. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo kila mtu anafanya vile ambavyo anaona sahihi, lakini pia moja ya kazi zetu sisi za TUMA ni kuangalia pia namna ambavyo tunadili na Wakongo na hao ambao wanachipukia sasa hivi, huku tukizingatia waliopo, mianya na fursa za kibiashara zinapatikana vipi.
Okay, mimi naomba nieleweshe kitu kidogo Fid Q.
Naam, naam.
Hichi ni chama kwa ajili ya wasanii wa Bongo Flava.
Wasanii wa muziki wa kizazi kipya.
Wasanii wa muziki wa kizazi kipya.
Yes.
Vipi kwa mtu kama ambaye anatoka nje ya Tanzania na akaja kufanya Bongo Flava hapa nyumbani, muziki wa kizazi kipya, mtu kama Christian Bella ambaye tunajua utaifa wake sio hapa. Sheria za TUMA zinasemaje? Huyu mtu yuko huru kushiriki kuna nini au yuko?
Unajua Christian Bella ni mtu ambaye kaja kubase hapa. Umeelewa vizuri? Kaja kubase hapa and ni kama amekaa hapa for like almost 15 years now. Anafanya shughuli yake ya sanaa hapa, hata akiendaga Kongo ni kwa ajili ya tamasha tujue. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo ana qualify huyu kwa msanii wa TUMA.
Okay.
Umeelewa vizuri kwa sababu tuje katika majumuiya ya Afrika kakaa 15 years hapa, ana qualify.
Kwa mtu ambaye labda ana mwezi au mwaka mmoja hivi.
Ni msanii wa muziki wa kizazi kipya, ndio muziki ambao ameuchagua. Anaingia katika chama chetu vizuri kabisa.
Oh yeah.
Yes.
Nice.
Unajua swali kama hilo nitakutana nao akija akina Saraha, wakija akina Makihio.
Yeah.
Sijui umeelewa vizuri.
Ndio.
Taarifa zao ninazo wote.
Kuna kitu kimoja Fid Q.
Yeah.
Ni ngumu sana kumsikia msanii wa Kitanzania akisema uwezo worth yake aliyoko nayo.
Yeah. Yeah.
Sikatai. Lakini pia kuna baadhi utamsikia msanii anasema sisi tunakatwa sana hela hadi ma TRA na nini. Lakini wengine atasema unanikata vipi? Kama Tuma, hichi kitu obviously kinachanganya watu. Kwako ikoje?
Ni simple tunaposema kwamba ni sekta rasmi lakini haina sera. Sera kwa maana ya kwamba ni sawa sana mtu kuwa na ofisi ambayo haina sheria, kanuni wala misingi. Ni watu kama ambao tunajiendea kwa sasa. Tunang'ania sera kwa sababu itasababisha tuwe tumerasimishwa katika ile rasmi yetu. Sanaa itakuwa ina uwezo hata kupata mikopo mabenki mawapi. Yani itakuwa kwanza huenda hata ikatoka ikawa sio tu chini ya Wizara ya Sanaa, inaweza kata chini ya Wizara ya nani ya biashara, viwanda na sijui
Shughuli rasmi ya kazi, vijana na biashara.
Kabisa.
umeelewa vizuri. Tunataka twende huko, tutazamwe huko. Nataka CD yangu tazame kwa heshima ya mtu anavyokuwa anatazama pakti la sigara.
Ndio.
Ukitengeneza feki unajikuta unaozea jela. Lakini mtu anatengeneza muziki wangu, mtu anaweza akapiga kopi. Unajua mtu saizi akishikwa na roli zima la ngoma la CD za Fid Q, unajua faini yake ni shilingi ngapi?
Hapana.
Faini yake ni 500,000 tu. Sasa kwa nini usijaribu wapi 500,000 yao kama kushika?
Kweli. Na ushazitengeneza 500,000 nyingi tu.
Point. I didn't know that.
Sijui umeelewa vizuri.
Yeah.
Yeah.
Umeshikwa na lori zima la CD, faini ni 500,000.
Unalipa 500,000 tu.
Why don't you just try that? Unaweza kupata utajiri ukishikwa utatoa 500,000 unatusua.
Ndio.
Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo yes.
Unaweka na 500,000 nyingine advance kama kushika tena.
Yes, kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo ndio vinavyotuumiza kichwa kwa sasa.
Yeah.
Ili tuweze kuvirekebisha tukae katika mstari.
Nikki wa Pili unajua alipost kupitia Instagram akasema anatamani sana siku moja kama ile siku ya Mei Mosi na nyinyi mwe mna siku yenu ambayo yani mnatambulika
Yeah, wanamuziki.
Ni mule.
kihivyo.
Yes, yes. Na hizo ndio vision, kwa sababu unajua unaongelea taifa ambalo kila baada ya nyumba kuna msanii. Umeelewa vizuri. Lakini pia sheria za kiuchumi au za biashara zinasema kwamba penye demand kuna soko. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo tuna watu wetu bado wanatusupport. Watu wetu bado nikitoa album watu weka online wa download bure. Sio watu hivyo, physical copies wananunua kama kawaida na nini. Ni muda ndio huu, na sisi kama wasanii tunaamini serikali kama ikituzingatia kweli na kuanza kutuchukulia kama wahuni wanaongea ongea, wakatuzingatia, tunaamini kwetu sisi wanaweza kaingiza hela nyingi sana kuliko hata kwenye madini.
Oya, tuamini kwamba hivi kidogo kwamba tunaamini leo hii serikali imekubaliana na michongo mizima, imeamua kusimamisha Tuma vizuri.
Haya bwana bwana.
Kuna wasanii wa zamani ambao wamefanya vizuri, walikuwa na hiyo power, wao wanakuwa na play part ipi, wanaingiaje?
Sanaa iko pana sana. Wasanii wa zamani bado wana nafasi zao, kama ambavyo nyinyi mmeweza kutengeneza kuiheshima Bongo Flava.
Okay.
Heshima Bongo Flava ni moja ya vipindi ambavyo mimi binafsi, mimi sio msikilizaji wa redio, for your information. Niacha kusikiliza redio kwa sababu ukiwa unasikiliza redio afu umetoa ngoma mpya, afu DJ haipigi, unajikuta na kulazimu kuwa una ushikaji na yule DJ, unamtext oh inasikiliza.
Miusho.
DJ Sama anaweza kaa shahidi yangu, anaweza kaa anajua mambo anayoongea kwa sababu ni DJ. Sijui umeelewa. Kwa hiyo ile kuwa huo udananda mimi ulikuwa unanikera. Nikaona you know what, mimi nitakuwa sisikilize redio, nitaendelea shughuli zangu, lakini Heshima Bongo Flava nasikiliza. Nasikiliza kwa sababu gani? Nasikiliza kwa sababu Heshima Bongo Flava kwangu mimi nachukua kama ni discography.
Kabisa.
Umeelewa vizuri? Unaweza kunipigia ngoma mimi hata sijui, lakini ni ngoma yangu.
Ndio.
Na uende ilikuwa hit zamani. Sasa hicho kitu mimi kinanisimua.
Ndio. Na unasisimkwa.
Umeelewa vizuri? Na nasimkwa, natoka na goosebumps, yani vinyweleo kwa Kiswahili. Sio, umeelewa?
Ndio, ndio.
Ni kitu cha kibunifu kiukweli, na hongereni sana kwa hilo.
Shukran sana, asante sana. Tuma inapatikana mikoani pia, eh?
Tuma inapatikana mikoani, Tuma ni ya nchi, inapatikana nchi nzima.
Nchi nzima.
Mipango iliyopo ni pamoja na bado kurudi mikoani, kuendelea kusajili wengine wengi ili tuweze kuwa imara zaidi, kwa sababu penye wengi.
Pana mengi.
Asante. Kama IPP.
Asante sana Fid Q, shukran sana brother.
Yes, asante sana.
Kila la heri.
Yes.
Pesa zetu zisimamie vizuri.
Naahidi sitowaangusha na nawaahidi mapya mengi.
Ndio.
Kwa hiyo mkisikia kuna mabadiliko mengi, jua ni zile ahadi tu tumeanza kuzitimiza.
Haya bwana, shukran sana kwa yale ambao unaendelea kuitazama kupitia East Africa TV, tinga kali namba 1 kwa vijana. Shukran pia kwa wale ambao unaendelea kujaribu bahati yako kupitia Tatu Mzuka. Fanya hivyo, pesa ziko nyingi sana, kuna milioni 10 inatoka kila siku kwenye Mzuka Daily. Jana ilikuwa ni zamu ya Rafael Paulo ambaye huyo ana umri wa miaka 20 tu, anakaa hapa Oysterbay, Dar es Salaam. Huyu hana shughuli, kazi yeye hana, yupo yupo tu, lakini alijaribu bahati yake akaondoka na milioni 10 na amepanga kununua bajaji ambayo atazungusha zungusha mchele wake huo. Bilioni 7 ameichukua yeye, lakini milioni 3 ameamua kumbusti shangazi yake kwa kuwa ndiye mlezi wake na amemsaidia sana kwenye mambo mengi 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 sana. Hongera pia kwa shangazi lake, yes, Raheni Arei Muhale, huyu pia yuko Oysterbay, ni mama lishe, amepata booster ya maana kutoka kwa mwanae, kwa vitu vinanoga. Wewe pia unaweza kufanya hivyo, ni rahisi mno. Chezesha namba zako tatu za bahati kwenye mtandao wako Tigo Pesa, M-Pesa ama Airtel Money, alafu utaingiza namba ya kampuni ambayo ni 555111 zikifuatiwa na namba zako tatu za bahati. Baada ya hapo unatulia tu. Dau ni 30,500. Chezesha unachoweza wewe, buku mbili, buku kivyo vyote vile mwanangu, ili kutengeneza tu nafasi yako ya ushindi kupitia Tatu Mzuka. Kila mmoja anayo nafasi ya kushinda kutokana na bahati yako. Ukishaweka namba zako tatu za bahati, utaongeza na neno EAFM kwa maana ya East Africa FM ili kutengeneza mazingira mazuri sana. Asante kwa yeye ambao ulikuwa ukitazama. Sisi tunaendelea redioni. Karibu sana redioni, tuendelee kuimalizia saa ya tatu, saa ya ngumu nyeusi. Shukran Fid Q pia. Kama vipi baadaye sana wanangu wa TV. Oya!
Flavor ya Bongo Flava.
Usikose kusikiliza Planet Bongo ya EastAfricaRadio kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia saa 7 mchana hadi saa 10 jioni.
Heshima.
Langu linavuma kwenye mitaa, jina langu lina hadhi ya kisuperstar.
Heshima. Heshima.
Toka Kenya mpaka East Zuni wana spidi 120 kwenye kona.
Planet Bongo, heshima ya Bongo Flava, ya Bongo Flava.